Na mtazamaji, masaa machache tu baada ya mahakama ya Kenya kusema ya kwamba housing levy ambayo ilikuwa inatozwa Wakenya ni kinyume na sheria, na kwa hivyo mahakama imeweza kuisuspend na Wakenya hawatokuwa wanatozwa hiyo tax tena. Na naibu wa rais hapa nchini Rigathi Gachagua na yeye ameiomba mahakama kutotoa hiyo housing levy ambayo tayari ilikuwa imeanza kukatwa kwa Wakenya, na anasema ya kwamba wale ambao walikuwa wamepeleka hiyo kesi kupinga hiyo housing levy walikuwa tu hawana nia mzuri na serikali ya William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua anaiomba mahakama iweze kurudisha hiyo housing levy ambayo ilikuwa hapo awali, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza tayari ilikuwa imeanza mikakati ya kuanza kuwajengea nyumba kutokana na ile housing levy ambayo walikuwa wanakatwa kutoka kwa mishahara yao. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.